بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ويقول الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. بإذن المولى تبارك وتعالى katika usiku huu wa leo wa 27 Rabiul Awwal katika mwaka wa 400 mwaka wa 44 wa 400 baada al-alf min al-hijrah an-nabawiyya, mwaka 1444 Hijria, ambao sawa na usiku wa tarehe 24 Oktoba mwaka wa 2022, Lailatul Ahad, usiku tarehe 23 wa mwezi wa 10 mwaka 2022, tukiwa tumekutana kama kawaida yetu kwenye darasa zetu za hapa ndani ya Mahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqati al-ilmiyya. Leo tutakuwa na darasa maalum takriban wiki yote hii juu ya jambo muhimu sana. Mambo yote tunayosoma yana umuhimu, lakini mambo hupishana kutokana na athari zake na ukubwa wake katika jambo la dini. Kwa hili tunalisoma ambapo tunakusudia kulihudhurisha leo si jambo geni kwenu katika kusoma kwenu, mshasoma sana, mshasikiliza sana, na pia si jambo geni kwa Uislamu, mshalisikia sana, nalo ni jambo la albid'atu fi ad-din, alibtida'u fi ad-din wal-ihdathu fi ad-din, Kuzusha katika jambo la dini. Hili si jambo geni kwenu, si jambo geni kwa Waislamu wa kawaida, lakini ni jambo moja la hatari sana, kuliko hatari ya maradhi yote yanayosumbua miili ya watu, kuliko maradhi yote unayosikia wewe. Maradhi haya au jambo hili ni balaa, kwa sababu balaa lake na hatari yake inakuja katika nyoyo na katika ibada za watu. Na mtu akiharibikiwa katika upande wa ibada, akiharibikiwa katika upande wa dini, anakuwa ameharibikiwa mahali pabaya sana. Na hivyo hivyo upande wa pili, akitengenea katika jambo la dini na jambo lake likanyooka na akatengenekewa katika jambo la ibada, atakuwa ametengenekewa katika jambo kubwa sana. Sisi tunafahamu na sote tunakubaliana kwamba ibada ili isihi na iwe inakubalika, masharti makuu mawili ni muhimu sana. Sharti ya kwanza ni ibada hiyo ifanyike kwa ikhlas. Mtendaji anayetenda ibada hiyo aifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na kufanya riya, pasi na kufanya shirki. Lakini pia kwa sababu wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Lakini pia katika jambo la ibada ni lazima mwenye kuifanya ibada hiyo amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyoifundisha. Kwa hiyo kuwe na maelekezo juu ya utendaji wa ibada hiyo kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibada ikikosa moja ya mambo haya mawili haitakubaliwa. Ukiifanya ibada kwa ikhlas lakini ikawa haifuati maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafanya unavyotaka wewe, ibada yako itaharibika, haitakubaliwa. Kwa maana kwamba kwa mfano katika ibada ya as-sala, wewe waswali kwa ikhlas kabisa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hufanye shirki wala si kwa ajili ya riya na kuonyesha watu. Lakini kuiswali kama swala hili la swali hapa, swala ya maghrib yenye rakaa tatu, wewe ukaamua kuiswali pungufu rakaa mbili, kinyume na muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haitakubalika. Au waiswali rakaa nne kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, haitakubalika. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yoyote atakayetenda amali yoyote ambayo haiko juu yake amri yetu, ametenda kinyume na mafundisho yetu, basi ajue kwamba amali hiyo ni yenye kurudishwa, haikubaliki. Na hivyo hivyo unaweza kufanya amali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya amali wakafuata mafunzo yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huna ikhlas, waswali kwa ajili ya watu, watu wakuone, unashirikisha katika swala yako na kitu kingine, haitakubalika. Hivyo hivyo katika ibada nyinginezo, katika utaratibu wa zaka, hivyo hivyo katika saumu, hivyo hivyo katika hija na amali ambazo zinamkurubisha mja kwa Mola wake. Kwa hiyo ni sehemu ya hatari sana unapotekeleza amali au unapoitenda amali ambayo imefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukayaacha mafunzo yake, basi hatari yake ni kwamba hiyo amali unaoifanya ni bure kabisa, haikubaliki. Sasa ni hasara kiasi gani mja huwa anafanya ibada alafu ibada ile ikawa haikubaliki. Ndio maana nikasema Ni jambo la hatari kuliko maradhi yote unayojua wewe, katika maradhi yenye kudhuru miili ya watu. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu, ni wajibu kujua lipi la sawa na lipi si la sawa katika ibada yake, katika itikadi yake, imani yake na ibada zake, lipi la sawa na lipi si la sawa. Kila ambalo limwajibikia yeye kulitekeleza katika matendo ya siku, mchana na usiku, wiki, mwezi, mwaka, katika maisha yake, kila ambalo ni faradhi kwake yeye kulitekeleza, atakiwa pia ajue atalitekeleza vipi. Je, hivi ndivyo sawa au si sawa? Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amelisisitiza sana jambo hili. Sasa kwa kuwa tuko katika markazi ya ilmu, kituo cha ilmu, watu wamekusanyika kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta ilmu, ni vyema tukalizungumza jambo hili kielimu zaidi kwa maslahi yetu sisi tunaosoma, lakini pia kwa maslahi ya wanaotusikiliza, lakini pia kwa maslahi ya wale ambao mtawafikishia huko wanapokwenda. Jambo linahitaji elimu sana katika kulizungumzia na kulifafanua. Linahitaji elimu, linahitaji maarifa, linahitaji utulivu na uangalifu wa hali ya juu, kwa sababu wazungumzaji kwenye jambo hili wamekuwa ni wengi sana. Katika wenye kuyaunga mkono haya tunayasema na wale wenye kuyapinga haya tunayasema. Pande zote zimekuwa na wazungumzaji wengi sana, na kila anayezungumza anaonyesha uhodari wake katika hili. Lakini sote sisi tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna atakayeachwa, hakuna atakayeachwa. Aliyezungumza katika jambo la dini yoyote yule, basi atakwenda kuulizwa kwa lile alilozungumza. Bali ukizungumza kwa jambo lolote lile, kwa sababu linaandikwa. Sasa unatakiwa unapozungumza mambo basi uyazungumze kwa uangalifu wa hali ya juu na utulivu na umakini katika jambo hili. Uzungumze kwa uangalifu na umakini katika jambo hili. Swala la bid'a, kwa mimi nilivyolitazama, namna lilivyo katika vitabu na namna linavyozungumzwa mitaani, misikitini, kwenye madarasa, kwenye khutba, kwenye mihadhara, kwenye hafla mbalimbali, na namna huko linavyoingia katika mitandao mbalimbali, nimegundua kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi wanaovizungumza hawajavielewa. Ndicho ambacho mimi nimegundua. Kuna vitu vingi sana ambavyo vyazungumzwa, lakini hawa wazungumzaji hawajavielewa katika jambo hili. Nikisema hivi sikudai kwamba najua sana na maarifa zaidi kuwashinda watu, lakini nimekaa nikalitaamali jambo hili, nikalizingatia kwa kina kabisa jambo hili, nikawasikiliza wazungumzaji tofauti tofauti, nikaona kuna tatizo kubwa sana katika kulielewa jambo hili, hasa katika kuelewa kwani bid'a ni nini. Sasa ukiwasikiliza watu namna wanavyozungumza na wanavyopishana kwenye maneno, utaona huyu hajaelewa bid'a ni nini.
Asema tu kwa sababu pengine kawasikia watu wengine au kasoma kwenye kitabu fulani. Lakini jambo hili lilivyo, si la kusoma kitabu kimoja wala si la kumsikiliza mtu fulani. Unatakiwa ukae uangalie hata zile ittijahati za wanawachuoni, ile mielekeo ya wanawachuoni waliotangulia zamani wanapokuwa wanalizungumzia hili jambo la bid'a. Je, mielekeo yao imepishana au wana mwelekeo mmoja? Na kama wamepishana, wamepishana wapi? Sababu ni nini? Hoja iko wapi? Ulitazame hili jambo alafu sasa uende kwa undani zaidi, uangalie kwenye nukta ya mzozo iko wapi au nukta ya khilafu iko wapi. Lakini ukilichukulia juu juu jambo hili kushabiki, huwezi kufika katika usawa hata siku moja, haiwezekani. Na mimi nitajitahidi biidhnillahi alkarim katika mazungumzo yangu haya kwa mujibu wa ufahamu wangu na ufuatiliaji uliofanya pamoja na udhaifu, nitajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuonyesha mahali penye mzozo ni wapi. Na kama kuna mtu mwingine anafikiria au ataona kwamba kilichozungumzwa si sawa, kimekosewa mahali fulani na utafiti huu bado una makosa, anayo nafasi ya kuonyesha kwamba njia ni hii. Lakini kwa kile ambacho mimi nimekitazama, nimefika katika hali ya kuwa na yakini kwamba hili ndiyo tatizo. Kwa hiyo ukitaka kulihamisha kwenye hili ambalo nimeliona mimi, ni sio kwanza mimi, kwa sababu hayo ni kutokana na yale yaliyoandikwa na ahlul ilm, yaliyosemwa na maulama. Kwa hiyo mimi si mtu wa kwanza, basi nihamishe kwa hoja za kielimu na si kwa maneno tu na hawa za nafsi. Ni kwa sababu ya kukinai kwangu, ni kwa sababu ya zile hoja ambazo zimenidhihirikia kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili, hapa sio tatizo, tatizo ni hapa. Na nitajitahidi kuyanukuu maneno ya wanachuoni na hoja zilizoletwa, kwa sababu kitu kikubwa kabisa ni zile hoja na ile misingi walioijenga. Kwa hiyo hata wanawachuoni watakiwa na wao wafahamike kutokana na ile misingi iliyojengwa ambayo wameafikiana juu yake. Yeyote kuna nje ya msingi anarudishwa katika msingi wa sawa. Tukishalizungumzia jambo la bid'a, kuna umuhimu wa kuyazungumzia mengine yanayofungamana na hili. Kwa hiyo mimi mazungumzo yangu leo, baada ya utangulizi huu ambao nimetumia kama dakika 15 hivi, nataka kusema kwamba mimi mazungumzo yangu yatajikita katika kulizungumzia jambo la bid'a. Bid'a ni nini katika lugha ya Kiarabu? Kwa sababu ni neno la Kiarabu. Sasa hao Waarabu wenyewe katika kamusi zao na maajimu zao wanaeleza nini bid'a ni kitu gani? Alafu pili, bid'a ni nini katika mtazamo wa kisheria? Kwa sababu haya maneno ya Kiarabu, kwa mfano neno salah, as-salah, hili neno lina maana katika lugha ya Kiarabu, alafu neno hili lina maana kisheria, na mara nyingi maana ya kisheria inakuwa iko ndani zaidi kuliko ile maana ya kilugha, kwa sababu wao wanasema mfano as-sala ni mutlaq ad-du'a, ni mutlaq wa maombi tu, ndio neno as-sala maana yake maombi. Lakini ukija katika sheria utakuta ni at-ta'abbudu lillah biaf'ali makhsusatin, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo maalum. Vitendo hivyo biaqwali wa af'ali makhsusa ambayo ni muftatahatun au muftatahatin bitakbir wa muftatamatin bitaslim, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kauli na vitendo maalum makhsus ambavyo huwa vinafunguliwa kwa takbira na kuhitimishwa kwa Kwa sala. Kwa hiyo utaona kwamba neno swala katika maana ya kisheria maana yake ni ya ndani zaidi, sio kila dua au kila maombi itakuwa ni swala. Kwa hiyo kuna maana za kilugha ambazo ni pana zaidi, maana za kilugha. Hivyo hivyo katika neno bid'a, neno as-sunna, neno al-ibada na mengineyo. Kwa hiyo nitalizungumzia jambo hili, lakini pia nitazungumzia kisheria bid'a maana yake ni. Na jambo jingine muhimu sana, je, bid'a inagawanyika? Kwamba hii ni bid'a nzuri na hii ni bid'a mbaya. Wale wenye kugawa wanaosema ndiyo inagawanyika, wamegawa ipi na kwa nini wamegawa? Na hawa waliosema kwamba haigawanyiki, je, wamekusudia ipi ambayo haigawanyiki? Kipi hakigawanyiki na kwa nini wamesema hivyo? Na hoja zao na maneno yao. Na je, huko mwisho wanaafikiana au wanaachana katika hili? Yani sasa tumekuja kwenye field sasa, tuko tufanya kazi kwa pamoja, sasa tuyafanyia kazi yale tuliyazungumza huko. Je, wanapokuja kwenye kuyafanyia kazi haya sasa katika saha sasa, wanaafikiana au bado wanatengana kwa mujibu wa vile walivyoigawa bid'a? Tutakuja kuliona hili biidhnillah alkarim katika mazungumzo yetu. Alafu tuangalie haya maneno yanayotembea kwenye mitaa, kwenye hadhara, kwenye hafla mbalimbali, kwenye mitandao huko. Haya maneno ndio yale yaliyomo kwenye vitabu au haya mengine? Hilo tutalitazama biidhnillah alkarim. Na katika wanawachuoni ambao tutawataja katika jambo hili ni al-Imam Shafi'i rahimahullah, Muhammad bin Idris, na al-Imam Abu Shama al-Maqdisi, al-Imam an-Nawawi Muhiddin Abu Zakaria Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah, na al-Imam Sultan al-Ulama al-Izz ibn Abd as-Salam, Ibn Rajab al-Hanbali, na Ibn Hajar al-Haytami na wengineo. Sitawataja taja hawa katika jambo hili insha Allah, na wengineo ambao sikuwataja hapa sasa. Lakini pia tutazungumzia nukta muhimu nyingine, kwa sababu hii bid'a ina mukabili wake, hasa katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani ina kitu ambacho kimeikalia mukabala wake, kuna kinyume chake. As-sunna. Nini sunna? Maana yake kilugha, maana yake katika sheria, maana yake katika istilahi za wanawachuoni wa hadithi inda almuhaddithin, maana yake inda alusuliyin, wanawachuoni wa usuli, maana yake wakisema as-sunna wao wanakusudia nini? Maana yake mbele za wanawachuoni wa fiqh alfuqaha, tutalielezea. Lakini hii ni mabhathi moja pana sana, na watu wengi hata wale wanaonasibishwa na ilmu, maal asaf, kwa masikitiko ni kwamba wameshindwa kuhakiki na kuitendea haki maana sahihi ya as-sunna. Ukisikiliza, nitatoa na mifano ya wanaozungumza. Angalia fulani kasema hivi, tunabidi tutaje wakati mwingine. Fulani kasema, angalia kasema hivi. Je, huyu atakayeelewa maana ya sunna? Kwa hiyo as-sunna na aqsam za as-sunna, as-sunna ambayo ni al-qawliya, sunna yake ya kikauli. Kuna as-sunna al-fi'liya, sunna ya vitendo. Na hapa pana maelezo marefu katika sunna ya vitendo, vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, af'alu rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitendo alivyovifanya, kitendo chake hicho utakuta ni al-fi'lu al-jibilli, kitendo amekitenda kwa maumbile, yani vitendo vya kimaumbile yake. Pana ufafanuzi hapo. Kuna al-fi'lu al-'adi, Kuna alfi'lu fi al-umuri ad-dunyawiyya, sema kuna matendo ambayo ni al-adi, nikikusudia kitendo ambacho ni cha kawaida. Hapo tunakusudia ni kama vile vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevitenda na akiwa amevikuta katika jamii yake, kama mavazi, vipando, vyombo, yani vitu kama hivi. Kuna vitu amevifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametawadha kwa kutumia jafna, ametawadha kwenye chombo cha shaba, amehifadhi maji kwenye kiriba cha ngozi ya mnyama, vitu kama hivyo. Amepanda punda, amepanda ngamia, amevaa nguo ya sufi, amevaa nguo ya pamba, vitu kama hivi. Alafu kuna mambo ya kidunia nakusudia, yani mambo yanayofungamana na maisha ya kilimwengu kwa jumla, kama mambo ya sanaa na uhunzi, mambo ya ziraa, kilimo, tijara, ameyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo kama haya. Kwa hiyo vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafungamano yake juu ya sunna. Wakati gani itaambiwa kwamba hii ni sunna na wakati gani hii si sunna? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumwa, amekunywa dawa, amevaa hivi, amevaa vile, vitu kama hivi. Kitu gani hapa kitaambiwa kwamba sasa hiki hapa, hiki ni katika sunna sasa na hiki hapana? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka nywele nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitia wanja, alijitia manukato sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alivaa pete, yani vitu kama hivi. Je, hapa tunafaa kuiga au hapana? Na mpaka wa kuiga, yani hapa labda tutakuwa na kitu gani cha kutuongoza kwamba hapa tuige kwa kuwa hii ni sunna na hapa hapana? Hili ni jambo takiwa tulijue, kwa sababu wakati mwingine uweza ukazungumza jambo la maana kabisa, ukakataza labda bid'a na ukahimiza juu ya sunna. Mtu akakwambia mbona wewe hujapanda punda, umekuja na VX hapo V8, mbona hujapanda punda? Au sunna hiyo hujaiona? Mbona hujatia wanja wewe? Yaani mtu anakuuliza maswali kama haya. Mtume sasa alikuwa akitia wanja au hujaona wewe? Au hamjakutana na vitu kama hivyo? Sasa kuna lugha au kama ndio hivyo sasa, mbona nyie mfungi mawe kwenye matumbo yenu? Na Mtume swalla salam alikuwa akiwa na njaa anafunga jiwe. Fungeni mawe, sunna hiyo. Hili jambo lipo na washekhe wanalizungumza. Sasa wasijajua wanazungumza kwa kuwa ndivyo wanavyoitakidi kwamba ni hivyo ndio elimu yao au ni kwamba hawajaelewa au sijajua, lakini hili jambo lipo. Na pengine wewe unazungumza jambo la maana kabisa, ukakatishwa na lugha hizo. Kweli sunna nyingi hatujazipatiliza sisi, tumeziacha. Waje tutumue siku nyingine, mara waje na punda wako, mbona una bakora wewe, una fimbo? Na Mtume sasa alikuwa akisema akitembea na fimbo. Unanielewa? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufahamu sunna ni kitu gani na misingi ipi itakuonyesha kwamba sasa hili ni la sunna na hili la. Si masala tashahi kwamba mtu achagua lile analolipenda lilopenda nafsi yake. Utaratibu wa dini juu ya jambo hili ukoje? Elimu yaongoza vipi? Ndilo ambalo mimi nalikusudia kulisema, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinatajwa na baadhi ya watu mpaka washangaa kwamba huyu shekhe, huyu alimu na allama huyu anasema hivi kwa kutokujua au kwa kufuata matamanio ya nafsi yake. Naeleweka? Sasa hili mimi nitalizungumzia insha Allah katika mfululizo wa darasa zangu. Kitu kingine ni as-sunnatu at-taqririyya, na hii ni faslu muhimu sana. Faslu muhimu sana, ni kipengele cha aina ya pekee yake katika umuhimu.
Kwa sababu baadhi ya watu wananasibishwa, kwa sababu haya matatizo yote, kwa sababu haya yanayofanywa na yanayozungumzwa ni watu wananasibishwa na elimu, na pengine mtu akazungumza jambo la ovyo tu, akalizungumza kwa ufundi fulani, wengine wakasema Allah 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 sallu ala nabi, akaona akazungumza elimu kubwa, leta vitu leta zidi zidi zidi, iko hiyo. Mimi naona kama maskhara, lakini mtu akazungumza jambo la kipuzi tu, na mwingine asimama na kuna kumtunza pale, yani kazungumza kitu cha maana kabisa. Sasa katika mlango ambao wao wanautumia pia wenye kuzungumza jambo hili la bid'a, hasa mimi nazungumzia upande wale ambao wanatupinga sisi katika tunayozungumza, wanatumia mlango wa sunna at-taqririyya. Wale yule sahaba alikuwa akiwaswalisha watu kila mwisho wa sura yeye husoma suratu al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Watu wakamshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutaka kumhukumu akawaambia wale watu wake, muulizeni kwa nini wafanya hivyo. Sasa angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kullu muhdathatin bid'a. Hakubuku, anataka kujua kuna nini. Yule bwana akasema kwamba naipenda mimi sura hii kwa sababu ndani yake kuna sifatu Rahman. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjibu, akamwambia wewe unafanya bid'a, nini ufanye jambo kabla mimi sijakufundisha? Alichomwambia ni kwamba basi wewe Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda kwa sababu anakupenda sana, atakuingiza katika janna, katika pepo, utaingia peponi wewe. Angalia Bilal alikuwa akiswali kila anapotawadha. Mtume صلى الله عليه وسلم alimuuliza Bilal, fanya amali gani wewe Bilal? Alhasil ni kwamba kuna mifano mingi wanaohitaji. Angalia Khubayb kabla ya kuuawa aliambia nipeni nafasi niswali rakaa mbili, yeye ndio mtu wa mwanzo kuanzisha sunna ile. Kwa hiyo si kila jambo baya, kila jambo litakaloanzishwa basi itakuwa halifai. Ziangaliwe, je, ni jambo zuri? Kama ni jambo la kheri sawa, Mtume alikuwa akilikubali. Kama jambo baya hatakubaliki. Lakini mlango unaotumia ni mlango wa sunna inaitwa at-taqririyya. Hapo ndipo unapopata upenyo. Sasa hili jambo linatakiwa lilifafanuliwe, na wakifafanuliwa tulabu ilm wakilielewa, basi tutakuwa tuko katika hatua muhimu sana. Watakuwa wanaobaki kudanganywa sasa na kubabaishwa ni wale ambao hawataki kusoma. Mtu kama hataki kusoma, hataki kusikiliza maneno ya sawa sawa, lazima ababaishwe. Lakini lazima sisi tuseme kile ambacho tunaona kwamba hiki ni sawa. Mwingine anayekuja akaona kwamba hivi si sawa, basi asitumie ubabaishaji, azungumze maneno kwa misingi ya elimu. Nataja tu kitu kingine ambacho ni muhimu kukizungumza ni as-sunna at-tarkiya, na kusudia yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaacha kuyafanya na sababu ya kuyafanya ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Hili ndilo ambalo walikusudia wanawachuoni katika as-sunna at-tarkiya. Kwanza, je, lipo utaratibu huu? Upo? Na kama upo, una nafasi gani? Au tutaishia kusema maneno mafupi tu kwamba at-tarku ni adamu dalil wa adamu dalil laysa bidalil. Tuishie hapo tu kwamba kuacha ni kukosekana dalili na kukosekana dalili sio dalili. Hili jambo linahitaji ufafanuzi mrefu. Mimi nimeona buhuthi zilizoandikwa mbalimbali kuhusu masala ya tarki. Kuna kitabu kimoja mjallad mkubwa wa peji karibu 600 mpaka 700 anazungumzia as-sunna tarkiya. Mtu mwingine atakufupisha kwa maneno mawili tu, pengine hata mistari miwili haijai. Alafu ikaonekana imekuja elimu kubwa, ala kumbe tarku adamu dalil wa adamu dalil laysa bidalil. Hii hoja hii. Kwa hiyo ukisema tarku laysa bidalil bwana, Au tarku adamu dalil, adamu dalil laysa bidalil. Basi ni jambo lina ufafanuzi wa hali ya juu kabisa, kufafanuliwa, kutolewa maelezo, kuna tafasili ndani yake, si masala ya kukata tu. Mifano hai ipo, wanahitaji wanawachuoni, bali aima kibar kina Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala na wengineo. Sawa. Kwa hiyo sasa hili ni jambo muhimu natakiwa lizungumziwe kwa mapana. Lakini kitu kingine ni swala la ibada. Ibada ni nini? Kwa hiyo kuna mambo yanaitwa ibada na mambo mengine ni ada. Sasa ibada ni nini kilugha, kisheria, anwai za ibada na mafungu, vigawanyo vyake. Hizo ibada al-mahdha, al-ibadatu al-mahdha na ghairu al-mahdha. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema wewe wasema hili jambo halifai kwa sababu hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo wasema hivyo umekaa usomesha Bulughul Maram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha bulughu? Kafundisha bulughu, unauliza? Hili ni swali linaweza kuulizwa na mtu ambaye akasoma yule mpaka elimu za mwagika. Kasoma kweli kweli, si mchezo. Tumeelewana? Sasa kujua ibada mahdha na ghairi mahdha, al-ibada al-mutlaqa na al-ibada al-muqayyada, wanawachuoni wanaeleza vipi na utaratibu ukoje, adilla za kisheria zikoje, min alkitabi was-sunnah wal-ijma' wal-qiyas, yani ikoje masala haya yakoje. Kwa hiyo inshallah tutayazungumzia mambo haya katika mfululizo huu. Jambo la ngapi hilo? Jambo la tano. Lakini kila moja lina vipengele. Sasa jambo jingine tutakwenda moja kwa moja sasa kulitazama na kuliangalia suala la al-ihtifalat bil maulid an-nabawi, watu kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo ni muhimu sana kulitazama, lakini katika tulitupia jicho jambo hili katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano, kwanza katika nukta nne muhimu au tatu hivi. Nini maana ya ihtifalu bil maulid an-nabawi? Nini maana yake? Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, asili na chimbuko la jambo hili, kwa sababu hapa hapana shida sana, kwa kuwa sisi upande wetu tunaopinga juu ya jambo hili kwamba hili jambo halipo katika Uislamu, katika sheria ya dini. Sisi tunaopinga na wale wanaosema lipo, wanaolikubali na kulitetea, sote tunakubaliana kwenye nukta moja. Lakini nazungumzia wale waliosoma katika upande wao, sizungumzii wale watu wa mtaani. Wale waliosoma kweli kweli wakaelewa katika upande wao wao, na sisi tunakubaliana juu ya kwamba jambo hili halikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya wala hakulifundisha. Tunakubaliana na hili, wala halikuwepo katika zama za maswahaba, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika enzi zake na maswahaba. Hii ni karne. Zama za tabi'in jambo hili pia halikuwepo. Pia vile vile katika zama za atba'u tabi'in jambo hili pia halikuwepo. Na atba'u tabi'in katika wengi katika hao ni katika maimamu wakubwa ambao ndio watu hurejea kwao katika jambo la dini, misingi ya dini na tanzo zake. Kwa hiyo hata katika karne ya 4, sio ya 3, hata ya 4, zama za maimamu wa hadithi na wapokezi wa habari, maimamu wa fiqh, haya mambo hayakuwepo. Sisi na wao tunakubaliana kwenye jambo hili, walillahi alhamdu wal minna, kwamba hii jambo halikuwepo. Lakini mzozo unakuja sisi na wao. Je, kama halikuwepo katika enzi zile ndio halifai? Sawa, tutakuja kuzungumzia hapo kwenye nukta hiyo, siingie moja kwa moja leo kwa sababu si maudhui yake leo. Kwa hiyo aslu nash'a, Na hata wao wanakubali kwamba watu wa mwanzo waliolileta jambo hili ni wale al-Ubaidiyun ambao wenyewe walikuwa wakijiita al-Fatimiyun, watawala waliotawala katika nchi ya Misri, Kahira, na baadhi ya sehemu nyingine katika miji ya Kiarabu katika magharibi ya Afrika, kaskazini ya Afrika, al-Ubaidiyun ambao wanawachuoni wanawataja kama zanadiq. Wao ndio walioanzisha jambo hili, lakini pia lilikuwa na muda fulani tulikafa, baadaye likaanzishwa huko Irbil na mmoja katika watawala akiitwa Al-Mughaffar ndiye alilianzisha, na hilo lilikuwa ni katika mwisho wa karne ya 6 au mwanzoni mwa karne ya 7. Ndio jambo likaanza likashamiri likapokewa sana, lakini asli waliolianzisha jambo hili ni zanadiqa wakiitwa Al-Fatimi, wenyewe jiita Al-Fatimiyyin, Al-Fatimiyun au Al-Ubaidiyun. Wao ndio walianzisha hili, ndio salaf wa hawa wenye kulitetea jambo hili. Lakini pia wanawachuoni, kuna wanawachuoni ambao wanalizungumzia jambo hili katika mitazamo miwili tofauti. Kuna ambao wanaona kwamba watu kufurahika ile siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufurahika, wakavaa vizuri, wakala vizuri, kama mji ukapambwa, watu wakatoa sadaka, wakafanya hivi, si jambo baya. Kuna watu waliona hivyo Wengine wakasema hapana, maadamu alikuwepo jambo hili basi haifai. Kwa hiyo mzozo ikawa ni baina ya wale wanaosema yafaa kuifanya siku hii ni Eid na kufurahi katika siku hii, na wale wanaosema hapana, haifai, yafaa haifai. Hilo katika sura hii. Lakini sasa kuna kitu kingine ambacho sasa kimekuja tofauti, na kila karne na zama zinaposogea ule utofauti wazidi kuwa mkubwa. Yawa sasa si masala ya kwamba watu wafurahi tu siku ile kwa kula vizuri na kuvaa vizuri kama vile siku za Eid wanavyofanya, wakawavalisha watoto wao nguo nzuri, wakala vyakula wanavyovipenda wenyewe katika siku ile, wakatembeleana, wakafurahi. Sasa hivi kuna ngoma sasa zapigwa sasa. Hili ni jambo jingine sasa. Hata wale wenye kulikubali hilo na kwamba hayafai kufurahi siku ile, haya mapya ambayo yamekuja sasa hivi, ukisoma kwenye vitabu vyao vile utakuta hayo wanayapinga hayo. Yafaa kulizungumza kutofautisha kwamba hawa walipokubali hili, kwa mfano al-Imam Suyuti hapa amekubali jambo hili mpaka ameandika kitabu katika jambo hili. Je, akubali watu kupiga ngoma na kucheza na kuimba? Akubali? Kusema usiite dufu ngoma. Ngoma dufu ni ngoma. Mwingine anasema bwana, wasema tui ni kama maziwa, tui la nasi ni kama maziwa, lakini si maziwa kwa maana fanana kwenye rangi. Sasa ile ni kama vile usiseme tui na maziwa, sema maziwa ya ng'ombe na maziwa ya mbuzi, yote maziwa. Haya maziwa ya ng'ombe, haya ya mbuzi, haya punda. Sawa? Lakini ukifananisha vingine itakuwa ni alqiyas ma'a alfariq, kwa sababu haya maziwa na hii ngoma na hii ngoma, hii imefunguliwa mlango katika upande fulani na hii haijafunguliwa mlango wake. Sawa? Lakini zote ni ngoma. Na ndio maana zikitajwa alatul maazif na dufu lipo, hakuna hata mmoja aliyetoa katika alatul maazif. Kwa hiyo sura imebadilika, watu wakaingiza kidogo, wakaingiza dufu. Dufu ilikuwa haina vile vibati vile papa papa vile vya kulia vibati kwenye pembeni, halikuwa haina. Na watu mafundi wakaviingiza pale. Sawa? Wakaona sasa dufu hii, kwani tusiingize na filimbi hapa kidogo, patanoga kidogo, pakaingizwa na filimbi. Kwa hiyo ikawa zile ala za wengine. Sasa hivi bwana, hata zile filimbi hazifai tena, wala hizo dufu hazifai tena. Sasa wanaume wako mbali kabisa sasa hivi, wanachuana na wasanii na wanamuziki mbalimbali katika kuburudisha katika jambo hili.
Vinanda na matarumbeta, piano zinapigwa pale, watu wakafurahi, kisha pigiza mtume huyo. Sasa hili jambo lafaa kutazamwa pia na kuangaliwa. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim tutakuja kulizungumzia jambo hili, lakini pia kuna watu wamezuliwa katika wanawazuoni, ima kwa makusudi au bila kukusudia. Kuna watu wamezuliwa kwamba eti na wao wamejuzisha na wamehalalisha kuyasoma maulidi, na katika miongoni mwa hao ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani, Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Islam. Amezuiliwa kwa makusudi au bila kukusudia, kama nilivyotangulia kusema. Nikisema kwa makusudi ni kwamba huyo aliyemzulia ajua kwamba Ibn Taymiyyah hana msimamo huo, au nikisema kwamba bila kukusudia, kwa maana kwamba huyo aliyesema maneno hayo hajui katika nukta hiyo. Na si vibaya mtu kuambiwa kwamba hajui katika masala haya, kakosea, kateleza katika jambo hili. Hili linahitaji ufafanuzi pia kueleza. Nyinyi mwapiga maulidi bwana, Ibn Taymiyyah mwenyewe bwana kayakubali bwana. Tunasema fata'dhimu al-maulidi wa ittikhadhuhu mawsima. Sasa hili jambo linahitaji kutolewa ufafanuzi, halihitaji papara kwamba watu wakaanza kuimba Ibn Taymiyyah akasema fungueni makataa, hiwaru yenye vitu, sahifa yenye watu 163 atakaye akasoma. Ndio wanasema maneno hayo. Nyimbo huo ni wimbo waimbwa na watu wapige ngoma alafu wacheze. Unajua katika sehemu zenye vituko sana, hapa Tanga kwetu pana vituko vingi sana. Niliwahi kueleza mimi. Mtu sasa akaamua tu akaanzisha wimbo tu, alafu ikawa maulidi tayari tumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilizungumza siku moja, kulitokea mzozo kuhusiana na Ijumaa katika mji mmoja. Je, yafaa kuswali Ijumaa zaidi ya moja katika mji mmoja kwenye kijiji kimoja? Hawa mashehe wa tarika hawa wa kisufi wakazozana kwenye hili. Walipozozana, upande mmoja wasema yafaa, upande mwingine wakasema haifai. Sasa wale wenye kusema yafaa wakawarejesha wenzao, wakamwambia hata al-Imamu al-Bajuri katika hashia yake amesema yafaa, iko. Al-Imamu al-Bajuri maarufu. Wale wakatunga wimbo, wakaanza hataki Bajuri, nyimbo watu wapigwa waruka ndio huku waruka, hatumtaki al-Bajuri. Nini? Tumshirikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ni hivi kivyovyote tu jamaa, ni kivyovyote tu. Basi mtu akaamua akatunga nyimbo yake, alafu tayari watu tayari washapata cha kusema, ndio wanakwenda hivyo. Kwa nyingine ndio hii sasa. Ibn Taymiyyah naye, Ibn Taymiyyah akasema bwana. Kwa hiyo inshallah tutakuja kulitolea ufafanuzi jambo hili, pia kuja kuangalia maulid na ad-din, maulid na kwa sababu wenyewe wanasema al-maulid yumathilu al-farha bihi sallallahu alaihi wasallam. Je, ni kweli maulid yumathilu al-farha bin nabii sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu sisi na nyinyi tunakubaliana ya kwamba jambo hili halikuweko ila baada huku baada ya karne ya 4 au karne ya 6 au karne ya 7. Na baadhi yao wanakata kabisa kwamba jambo hili halikudhihiri ila karne ya 7, kudhihiri kwake ila karne ya 7. Sasa hii aya ilishuka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Je, ndio hivi au ni kivyovyote? Swali ndio hapo, ndio hivi au ni kivyovyote? Watu wameruhusiwa kufurahi kivyovyote? Ndio hivi nyinyi mnavyofanya? Sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya misingi zimepishana, Kwamba jambo hili waweza kulifanya kivyo vyote unavyotaka wewe. Kama kuna mmoja aliwahi kusema huko kwenye YouTube yuko anasema ni kama vile siku ya sikukuu, siku ya sikukuu mathalan kuna sikukuu ya kitaifa kwa mfano, sawa. Hawa wengine furaha yao wanafanya gwaride, hao wengine furaha yao wanakata nyasi huko na kusafisha mitaro, kufanya usafi wa mazingira. Basi furaha kila mmoja. Kwa hata ile siku ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kila mmoja ana nafasi ya kujimwaga mwaga katika uwanja. Yule aliona kwamba leo sasa tukacheza mpira, mwingine tukaogelee, mwingine tucheze ngoma, mwingine tufanye usafi. Yaani wewe fanya. Mnanielewa ninachosema? Kwamba mlango umefunguliwa. Ukitaka kushereheka hivi, shereheka, furahi vile furahi. Wao wamefikia hadi, ndio sababu ya mzozo. Lakini wao wajua fika kwamba hivi walivyofurahika wao sivyo walivyofurahika masahaba wala walivyofurahika tabi'in wala maimamu wala nani wala wengine. Lakini kinachowapelekea huko ni kwamba huu ni mlango umefunguliwa, yoyote afanye anachokiona kwamba hiki kitakuwa kitamletea furaha. Umefahamu? Kwa fanya tu kama vile siku ya maadhimisho, siku ya kitu gani hivi, sikukuu ya kitaifa, siku ya nini huko, watu wanapofurahika, wale kwenye gwaride, wale kwenye usafi, wale siku kwenye mvinyo, yani watu ni siku ya furaha, wale wanakwenda picnic. Kwa hiyo mambo yamefika huko. Haya, nadhani nikizungumza nukta hizo tutakuwa tutaelewana kidogo. Nitakuwa nimetia mchango wangu na mimi. Sasa nitafululiza, kwa maana insha Allah panapokuwa na taufiki ya Allah na siha na afya, tutafululiza katika wiki hii kulizungumzia jambo hili. Alafu baada ya hapo, ili tuendelee na masomo mengine, itakuwa kila mara mbili kwa wiki nitazungumza insha Allah, kuendeleza yale yatakayokuwa yamebakia. Lakini haya ambayo nimekusudia kuyasema, kufululizwa ndio sawa. Yani haya ambayo nimetanguliza mwanzo kuyasema, lakini tuyafululize kwa pamoja, alafu mengine tutakuja kidogo kidogo mpaka itakapokamilika insha Allah. Wakati al-adhan. Naam. Katika vitu vingine ambavyo tumeghafilika kuvitaja ambavyo tutavizungumzia ni suala la dufu, maulid na dufu, kupiga dufu, kupiga nai, kuimba, kucheza katika dini, pia vile vile kupiga dufu katika msikiti, ndani ya msikiti. Kadhalika baadhi ya mafasidi ambayo yanapatikana katika hiyo mikusanyiko ya maulid ambayo haikubaliki na sheria, na madai ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huhudhuria katika hafla hizo na hadhara hizo, masala ya kusimama. Lakini pia katika mambo muhimu ya kuyagusia ni hizi nyimbo zinazoimbwa na vipokeo, kasaidi zinazoimbwa katika mawalidi hizo katika mtazamo wa kisheria. Kuna baadhi ambazo zimebeba ghuluu katika dini, yani ghuluu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zimebeba mambo ya shirkiyat. Lakini sisi tunatofautiana sisi na hao wenye kuyafanya kuhusu nini maana ya shirki. Shirki ni nini? Ni masala ya tabarruk, masala ya tawassul, masala ya shafaa na alghulu fi salihin, na kufungua mlango wa almajazu alaqli. Yani vitu kama hivi vinahitaji mtazamo kwa mtazamo wa kisheria. Vile katika mambo ambayo Hatuna budi ila kuyazungumzia kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kitu kingine ambacho cha kuzingatia, sisi tunapozungumza haya hatuna mamlaka ya kumlazimisha mtu yoyote kinguvu, nguvu hiari, kwamba lazima. Hatuna mamlaka haya. Sisi tunajua hivyo na nyinyi pia mwajua hivyo, wala nyinyi hamna mamlaka ya kuwazuia wengine. Lakini kinachozungumzwa kinatakiwa kijengwe katika misingi ya hujja, misingi ya kisheria, dalili za kisheria. Alhamdulillah, watu wamepewa maarifa, wamepewa akili, wamepewa ufahamu. Wakizungumziwa maneno ya sawasawa yakawaingia, Allah akawafikisha katika hilo, basi watafuata. Na ndio maana kila uchao, yani kila hali inapokwenda mbele, ile sura ya zamani juu ya mambo hayo inafutika. Watu wanatumia nguvu kubwa sana kutaka kuonyesha kwamba bado tupo, tuko hai, tunaendelea na mambo yetu. Wanatumia nguvu, lakini sio ushawishi ule ambao watu walikuwa wakishawishika hapo zamani, wakiona wanachokifanya kwamba ni dini. Sasa hivi labda ni watu wa madrasa walazimishwe kwamba sasa lazima muwepo, lakini watu na akili zao hasa jambo lao kama kuona hii ni dini, sasa hii tunalipo hapa, wamebaki wachache sana wenye itikadi hizo. Na mwingine atahudhuria kuona kwamba nitaonekana mimi sikuhudhuria kwenye hafla ya watu, itakuwaje sasa kwa kuwaona haya watu? Lakini twende bwana, kile mambo sio ataisha tu moyoni au anajizungumzia kitu gani? Mambo bwana atakiwa tuyaache sasa. Hiyo wanasema tuyaache sasa, mfahamu. Na yote yanasaidia haya maneno tunayozungumza na kufikisha haki. Na sisi tunajua wazi kwamba mambo haya hayaishi, hayataisha moja kwa moja, hayataisha moja kwa moja. Pia yatapungua, wakati fulani yatazidi, yatapungua, lakini hilo haitukufanya kwamba tusisimame kwenye mimbari, tusisimame kwenye mimbari kuzungumzia mambo hilo halitatuzuia. Tusikae kwenye madarasa yetu tukayakataza mambo hayo, hilo halitatuzuia. Kwa mtu akisema tutaendelea, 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 hatuachi, huyo anasema hivi, hatukatishi tamaa sisi, kwa sababu sio wajibu wetu sisi kuwaongoza watu. Sisi wajibu wetu ni kufikisha. Na ndiyo maana tangu enzi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam pombe iliharamishwa kwa maandiko ya wazi wazi, lakini pombe imeendelea kunywewa mpaka leo na itaendelea. Sawa? Kwa hiyo walevi wakae kwenye vilabu vyao, kwenye baa zao huko, waseme tutakunywa, tutakunywa, hatuachi. Mimi semeni hivyo, hatuachi. Haina maana kwamba sisi basi bwana, kwa sababu wenyewe wamesema hawataacha kulewa, sisi itabidi tuache kuzungumza. Tuzungumza vile kwa sababu tutapata thawabu. Aya za riba hivyo hivyo, aya za zinaa, aya za liwati, aya za wizi na mambo chungu nzima ambayo yameelezwa kwenye Qur'ani kwamba hili halifai, hili halifai, hili halifai, hili halifai. Ukiyatazama hayo uliyosema tena yakatajwa kwamba hayafai, ndio kila siku yanashamiri na watu wake kila siku wanakuja na mbinu mpya na mikakati mipya kuonyesha kwamba wao ni wenye kuendelea kwenye jambo lao. Sasa wewe daia ndio utakata tamaa, utasema kwamba mimi bwana, kuanzia leo katika msikiti huu hatuzungumzii tena pombe, kwa sababu baa iko mpaka karibu na msikiti hapa. Itawezekana vipi? Umenifahamu? Au nyama ya nguruwe na vinginevyo, vyote vimeharamishwa, lakini walaji wa nguruwe bado wapo na wanaendelea, na wanaendelea kuwafuga tena kwa kisasa. Si manguruwe mwitu, watu wayafuga majumbani mwao sasa, na harufu yake mbaya, lakini wayafuga hivyo hivyo na wayala. Ndio itakuwa sasa hatutazungumza tena uharamu wa nyama ya nguruwe.
Sio maulidi bwana, bid'a. Kwa hiyo kila watu wanapopeana nguvu na kushajishana kwenye hilo, na sisi tunapata moyo wa kuyazungumza haya, tunaongeza spidi na juhudi za kuyazungumza haya, lakini kielimu zaidi. Na tunaona faida ya kuzungumza mambo haya kielimu, kwa sababu watu wanatuelewa, watu wanaelewa, wanafahamu. Huwezi kuwadanganya watu kama ukienda kwenye maulidi kila hatua thawabu 10, kila hatua thawabu, utabaki na wewe mwenyewe maneno hayo, hakuna kumdanganya. Sasa zamani watu walikuwa wakiambiwa hayo. Haya basi, imekuwa leo ni kama utangulizi tu na kidokezo ya yale ambayo mimi nitayazungumzia, lakini nikiendelea zaidi ya hapa itakuwa ni kuwachosha. Insha Allah katika majlisi yetu ya kesho, kwa kuwa mshafahamu kwamba tunatoka wapi tunakwenda wapi, hii ni kwa ajili pia kuwapa shauku katika usikilizaji. Basi kesho insha Allah tutakuja kulizungumzia jambo hili kilugha, kiistilahi, sheria inatazama vipi jambo hili, migawanyo yake, wanachuoni wanapozungumza jambo hili na mitazamo yao, kujua kugawanyika kwake na kugawanyika. Tuangalie tatizo liko wapi, tatizo ni sisi au ni wale, uelewa wetu sisi au uelewa wa wale. Tunaona kuna matatizo makubwa sana katika wakati wa sasa juu ya uelewa wa watu. Niishie hapa au tuendelee? Dakika 10, 15. Sasa tuendelee, nitazungumza bid'a leo lughatan wa silaha. Itatosha. Wallahu musta'an. Haya basi, tutoe nafasi ya maswali kidogo na iktirahat. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kuna swali lolote au pendekezo lolote kwa hali niliyosema? Kwa hiyo naam,
Kuna mashekhe waliotangulia, yani kwa wale ambao wanafahamika katika elimu na kuasisi madarisi, alafu yakawa yanafanywa yale maulidi katika zama zao, yani walikuwepo, lakini inaonekana mukhalafa upo, yani baina ya wanafunzi waliopo na mashekhe wao wakiwafanya na wao waliokuwepo sasa hivi. Hakuna haja ya kuonyesha kwamba pia wamewakhalifu wale mashekhe wao ambao wao wamewakuta wanafanya, kwa sababu kuna yanakusudia kwamba wapo mashekhe kuna vitu wakipinga, kama mfano zilikuja kuzuka firimbi, kwa sababu hazikuwepo, lakini kuna mashekhe walipinga na wao wakaona kwamba ile firimbi inaitoa sasa dufu kwenye kuwa jambo la kidini kwenda kwenye mambo ya maasi, ile ile dufu yani. Sasa imekwenda sasa hivi kiasi ambacho tunaona wangekuwepo wao huenda wangekataza hata kufanyika kabisa kwa yale yaliyo. Sasa hakuna pia, yani katika maoni yangu kwamba kuonyesha kwamba kuna mukhalafa wao pia sio kuwaiga wale mashekhe wao pia, yani hata hilo halipo pia katika utaratibu wanaofanya wao, sio huo ambao wakufanya wao mashekhe wao.
bila shaka kwamba kila zama zinapokwenda mbele mikhalafa inazidi, tofauti na wale waliokuwepo nyuma waliotangulia. Hili jambo lipo, achilia mbali ya filimbi. Niliwahi kusema hapa Tanga palitokea jambo, baadhi ya wazee wetu wanatusimulia. Yuko shehe mmoja pale Tanga mjini alipiga dufu, aliwaingiza wapiga dufu msikitini. Dufu likapigwa msikitini kwa mara ya kwanza, dufu likapigwa msikitini. Aliyekuwa mufti kwa wakati ule akashangazwa sana jambo lile, akaamrisha kwamba yule aliyefanya vile akamatwe Awekwe ndani. Kwa nini anapiga dufu msikitini? Akakaa ndani yule bwana. Lakini baadaye zikaulizwa fatwa kutoka sehemu mbalimbali, mashekhe wakawasiliana waliokuwa Unguja, Mombasa, wapi, ikaja fatwa kutoka Unguja kwamba hilo jambo lina khilafu, atolewe tu. Akatolewa. Sasa angalia ile inkari yao hata kwenye kupigwa dufu tu msikitini kwa si jambo. Na wakati huo hakuna hao watu wanaoitwa mawahabi, kwamba hao mawahabi, maana ilikuwa wanaopinga mambo hayo ni kina Sheikh Al-Amin bin Ali wa Mombasa, wakipinga mambo hayo, na baadhi ya wanafunzi wake na Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahmatullahi ta'ala alayhi, walikuwa wakiyapinga mambo hayo, lakini si kwa hali hii ambayo ipo hivi sasa. Ilikuwa wao kwa wao tu sasa, wale wanaokubali wote wenyewe ndio pamoja, wapingana kwenye hili. Kwa hiyo haya, kitu kingine ambacho huwa wao wanatutaja nacho sisi, kama vile kwamba hatuna haki sisi ya kusema, nyinyi hamna haki ya kuzungumza kwa sababu nyinyi hamna sanadi ya mashekhe, hamna silsila ya ilmu, na ilmu lazima uwe na sanadi. Umetoa wapi? Na wengine mpaka wana sanadi mpaka za vilemba walivyovivaa, kwamba hiki kilemba sanadi yake ni kutoka fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani. Akitaka kama vile kuambia kwamba usivae kilemba tu wakati huna sanadi, lakini wao wavivaa vilemba na wana sanadi. Kwa hiyo katika jambo la elimu msizungumze tu nyinyi hamna sanad, silsila ya ilmu hamna. Naelewa unaposema hivi. Kwanza hili linaweza kujibiwa kwa njia nyingi sana. Njia moja kwanza, hata wale wenzao walionao wameshirikiana nao katika kusoma na kufikisha ujumbe, na pengine wao wakawakaribisha, naona wangewataka sanadi kwanza, sababu wengi katika wao hawana hizo sanadi. Tunaelewana? Sheikh fulani atakuja kusema hapa, atakuja kuzungumza sheikh, lakini pengine hana hiyo silsila. Wewe ungewazuia kwanza wale, bwana wewe sanadi unayo, una silsila wewe? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, sasa sisi pia tumesoma kwa hao waliosomesha nyinyi. Kwa mfano mimi, utaniambia vipi wewe una sanadi? Kwani sheikh wako ni nani? Si ndio aliyosomesha mimi pia. Kwa hiyo sanadi inakusudia nini sasa? Mnanielewa ninachosema? Wewe unasema sisi tuna sanadi ya elimu bwana. Sawa? Haya, hitaji fulani kasema kwa fulani. Sasa huyo fulani sikusomesha mimi pia. Au kuwa mimi sasa siko na wewe au siko na yeye katika baadhi ya mambo, tumeachana kwa elimu yake imefutika, sio? Tuliache hivyo, tujalie ndio hivyo. Wewe kwa upande wako au nyinyi kwa upande wenu wenye sanadi, twende kwenye sanadi zenu, twende mpaka tufike kwa al-Imam al-Muzani. Sifike kwa al-Imam al-Muzani mathalan, al-Muzani kutoka kwa Shafi, Shafi kutoka kwa Malik. Huyu Malik sio anayesema man ibtada'a fil islam bid'atan fara'aha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala, si ndio huyu? Yoyote mwenye kuzua bid'a katika huu Uislamu, man ibtada'a bid'atan fil islam, imekuja kwa lafzi hilo, na katika lafzi nyingine ambalo amelitaja Imam Ibn Hazm na wengineo, wanasema man ahdatha fil islam bid'atan yaraha hasana, yoyote mwenye kuzusha katika Uislamu bid'a yoyote akaiona ni nzuri. Sijui mazusha bid'a kwa ziona nzuri, ha? Basi atakuwa mtu huyu ameshadai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika risala. Sasa mimi nauliza, hii silsila imefika kwa Imam Malik kweli? Mfano kama haya maulid mmeyachukua kutoka kwa Imam Malik kweli kweli? Sasa sasa imekuja karne ya 7, simkubali kwamba karne ya 7. Kwa silsila hii mliitoa wapi? Hii.
Kuonyesha kwamba hapo katikati ima kuna mambo mawili, moja mambo mawili. Hii sanadi haina ukweli. Unanielewa? Mtuambie hicho ambacho kimechukuliwa mpaka kufika kwa Imam Malik ni kitu gani? Ni elimu ipi? Mbona elimu hii yakhalifiana na ile? Mnaelewa? Au kuna kitu kinaitwa tadlis. Unajua tadlis? Ziko aina mbalimbali za tadlis. Tadlisi ni mtu anaweza kupokea hadithi kutoka kwa shekhi, kapokea hadithi nyingi tu, unaelewa? Hii ameipokea kutoka kwa shekhi fulani, na inafahamika kwamba huyu ni shekhi wake, lazama asarahu wa lazamahu wa akhadha anhu, ameasiliana naye, amelazimiana naye na amechukua elimu kutoka kwake, hilo haina shida. Lakini hiki anachokizungumza yeye, hiki hadithi hii hakuichukua kutoka kwa shekhi huyu, tumefahamu? Ameichukua kutoka kwa mtu mwingine, kutoka kwa shekhi. Sasa anafanya tadlisi, tadlisu taswiya, anamuondosha ule, anaunganisha zile na hii. Sasa hiki ndio kinachofanyika na tadlisi, kama wanavyosema wanawachuoni, at-tadlisu akhul kadhib. Tadlisi ni akhul kadhib. Sasa unatakiwa ufafanue. Kwa mfano mimi ninayo sanad, nishawatajia hapa na kuwapa ijaza siku moja ya silsila ahadith al-musalsal bil awwaliyya mpaka imefika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa sanadi ile ile mimi niitumie kwamba hii ndio sanadi yangu mimi juu ya elimu niliyosoma, itakuwa hii ni tadlisi. Kwa hiyo nikiwa na sanadi mimi ya Sahihu al-Bukhari sitakiwi kuongeza na Sahihi Muslim pale. Tuna sanadi za al-kutubu sita kutoka kwa Imam al-Bukhari na maimamu wengine, sawa? Sababu hadithi imekwenda mpaka kwa Sufyan ath-Thauri, imekwenda mbele mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na sanadi ya kutubu sita kwamba hizi zinakwenda mpaka kwa watunzi wa vitabu wenyewe, na wao wana sanadi zao mule wamezipeleka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi naongeza pale badala zile kutubu sita, yani badala ya Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud na Jami' at-Tirmidhi na Sunan an-Nasa'i na Ibn Majah. Sasa mimi niongeze pale Sahih ya Ibn Khuzaimah na Mustadrak al-Hakim kwamba hizi pia, hiyo ni tajlisi. Unaelewa? Hii ni katika tadlisi, haifai. Alafu sanad, mtu anaweza akajua sanadi yake na mwingine asijue sanadi yake. Kwa mfano wewe waambiwe utaje nasabu yako ya uzao wako, umesoma umezaliwa na nani, kutoka kwa nani. Ikawa mwenzako yeye aweza kutaja mpaka babu yake wa 20 au babu yake wa 12. Ajua pengine wazazi wake walihifadhi hilo kutoka kwa wazazi wao. Wewe ukifika babu wa 4 umekwama. Haina maana kwamba wewe ni mwanaharamu. Wewe umezaliwa, lakini hujui tu nani kakuzaa. Sasa haina maana kwamba wewe huwezi kuwa binadamu, wewe nyani. Simenifahamu? Kwa katika elimu ni hivyo hivyo, kuna mwingine anaweza asijue silsila yake. Sasa kama wapo hao wapeni udhuru kwa mapokeo yao ya kielimu, angalia misingi anakuja nayo ya kielimu, amekaa kusoma, amesoma kwa nani, anajulikana katika majalisi za ilmu, hilo ndio jambo la msingi basi. Lakini kwamba sasa kuna ujambazi, watu wanazungumza hawana silsila ya ilmu. Alhamdulillah, silsila sisi tuko nayo, hiyo yenu ndio yetu, alafu sisi tuna ziada. Sawa, hiyo yenu hiyo ndio tunayo sisi pia yetu, alafu tuna zetu nyingine za ziada. Sasa baada ya hapo kuna nyingine la kusema. Sasa swali linalokuja, je, katika hiyo silsila na haya madufu au haya madufu na mna silsila nayo nyingine? Ndio ilikuwa swali lako. Haya madufu na mna silsila nayo nyingine mpaka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Jibrili, au yametokea wapi? Hapa lazima kubainishwe. Haya, hizi zimetokea wapi? Hizi nai, filimbi, haya madufu.
Na haya yametoka wapi? Mbona wanaotajwa ni wanawazuoni wakubwa kabisa ambao hawakubali hizi mantiki hizi? Maana huyu Imam Shafi rahimahullah si anapinga mantiki, ilmu al-kalam, anazungumza maneno makali kabisa. Mbona nyinyi mko nayo, mmetoa wapi? Alafu kwenye silsila mamtaja yeye. Kwa nini msibabadue kile ambacho kimetoka kwake? Hiki mmekipokea kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, na silsila kama alivyofanya Sheikh Abdullah Salih Al-Farisi. Yeye alichokifanya katika tafsiri Al-Jalalain akaandika sanadi yake kwamba hii tafsiri nimeisoma kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, fulani kasoma kwa fulani, tafsiri Al-Jalalain. Lakini hakuifanya kwamba ndio silsila yake ya elimu zake zote. Unaelewa? Sasa huu ujanja ujanja huo tunaozungumza hauna maana yote, la mahalla lahu min al-i'rab. Kwa wao mambo ya madufu, mambo ya nai, mambo ya filimbi, yote haya hawana silsila nayo ya kueleweka, ni silsila mudhlima, silsila yenye giza. Na wahitaji tuwaone kwamba hili wamechukua kwa fulani kutoka kwa fulani, pengine katikati huko juu kuna mwimbaji fulani kaanzisha mambo haya. Nasallallahu alaihi wasallam. Nasema tunaomba tutajie vitabu vinavyomnasihi mwanafunzi kurudi kusoma kuhusu bid'a na hudud. Tutataja humu inshallah, katika yote tutakayotaja nitawarejesha mahali kwamba hiki kimetoka mahali fulani na hiki mahali fulani, hiki nimekichukua mahali fulani. Insha Allah tutafanya ihala katika hilo. Na walillahi alhamdu, zaidi ya 90% ya vitabu ambavyo tunavitaja viko na vingi katika hivyo tuko navyo, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo ni jambo sahal, al-amru sahal, tutataja jambo hilo, na ni muhimu kwa talibu ilmi kufanya bidii ya kurejea kwenye vitabu pale na kurejeshwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.